Mbele yako tupo na Farhan Kiamu, mtaalamu kabisa. Mambo vipi mboy?
Fresh kabisa kaka.
Shwari kama kawa.
Mungu mwema. Alhamdulillah kaka.
Bwana, nimekutana hapa na manager, branding manager wa Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka. Mambo vipi mtaalamu?
Fresh mwanangu.
Kama kawaida. Nimekusaka sana, nimekutafuta sana bwana, kwa sababu miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zimesumbua sana katika sehemu mbalimbali, mainstream digital platform zote ni kuhusiana na Clatous Chota Chama.
Niambie mwanangu.
Ni mtu wako wa karibu. Bila shaka mnaongea mambo mengi. Watu wana asubuhi wanasema bwana Chama tayari ni green and yellow, mchana wanapindua tena meza. Jioni wanasema Chama kabaki, tajiri kasema ana kikao naye. Falwani uko hapa, wewe mwenyewe unaweza kutueleza labda kwa mpaka sasa hivi na status ya Chama ipoje?
Future ya mchezaji ni bado mchezaji wa Simba kwa maana ya kimkataba, sababu mkataba unakuwa bado uko hai mpaka sekunde ya mwisho. Kwa hiyo ameshaingia kwenye miezi 6 ya mwisho, unaweza ukafanya naye mazungumzo, kila kitu unaweza ukafanya. Lakini signing ya mchezaji maana yake ni mpaka pale ambapo expire ya contract yake ndipo ambapo mchezaji anaweza akasainiwa popote pale. Kuhusu Clatous Chama, mimi nasikia na naona kama ambavyo wewe unaona, kuna wakati nahusishwa na Yanga, kuna wakati nahusishwa na Simba kwamba mmalizana nao, kuna wakati nasemekana mmalizana na Yanga. Bado hizo ni uncertainties tu kwamba uhalisia ni kwamba bado iko 50 kwa 50. Hajasaini Simba, bado hajasaini Yanga, iko 50 kwa 50. Hiyo ndo future ya mchezaji. Mimi sipo hapa kumzungumzia yeye, lakini nachoweza kukisema ni kwamba kwa sasa bado ni mchezaji wa Simba mpaka pale ambapo mkataba wake utaisha, basi ndo hapo ambapo itajulikana kwamba wapi amesaini, lakini mpaka sasa bado ni mchezaji halali wa Simba kimkataba.
Tarehe 30 mkataba wake ndo unaisha rasmi tunaweza kusema, lakini kipindi hichi tunaona Simba wamekuwa wazito zaidi tofauti na misimu ya nyuma. Mchezaji mkubwa mwenye profile kama ya Chama mpaka sasa hivi Simba kutoweza kukubaliana naye. Hii inatoa ishara kwamba ni kama muda wote wanaashiria kumwachia, kwa sababu tunaona pia kuna taarifa ambazo zinahusishwa tayari amepewa mkataba wa awali na Young Africans na ameweza kukubaliana, wanachosubiria ni mkataba tu kuweza kuisha. Tuzungumzie kama Young Africans watafanikiwa kumpata Chama. Amefanya mambo makubwa sana akiwa na Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa, lakini katika ligi ya ndani kuweza kuwapa makombe mataji mengi, lakini kuwafikisha katika hatua za mbali. Vipi kwa mfano kama Young Africans wakifanikiwa kumpata katika msimu ujao, kiufundi unaona ukiangalia kikosi cha Yanga anaweza kwenda kufanya mambo makubwa kama ilivyokuwa kwa Simba?
Yeah. Kuna mchezaji alafu kuna mfumo, kuna nafasi alafu kuna majukumu. Mpira wa miguu ni inaitwa role and position, kwamba nafasi na majukumu. Unaweza kawa namba 8 kinafasi, lakini majukumu yako ufanye kama namba 8. Unaweza kawa namba 10 kimajukumu, lakini nafasi yako sio namba 10. Ndio maana ya role na position. Kwangu mimi, kwa Clatous Chama kwenye hizi timu za ligi kuu hapa ukanda kusini mwa jangwa la Sahara, anacheza timu yoyote na ana deliver to the maximum. Kwa mfano umeizungumzia Yanga. Mfano Yanga ukiitazama ni setup timu ambayo ipo kwenye setup nzuri. Yaani unaingia kama una uwezo utaonesha tulichokuwa nacho. Amekuja Pacome, ameikuta setup, amedeliver. Stephane Aziz Ki setup imekaa vizuri, timu imezungukwa kutoka kwake, amedeliver. Max ameikuta setup, amedeliver. Kwa hiyo deliver linatokana na mfumo ambao ulipo. Kwa Yanga ilivyo sasa hivi, mchezaji yoyote mwenye uwezo anaweza kaingia na akadeliver, kwa sababu ni setup ambayo ipo, timu ambayo ishajijenga tayari. Kwa hiyo unaingia kufiti ni kile ambacho mwalimu anataka ukifanye. Ukimtazama Jonas Mkude ameingia pale, unamwona akipata dakika anaonesha kitu. Alicheza game South Africa kule nadhani na Mamelodi Sundowns, alideliver kwa sababu ya ile setup kwamba tayari yani setup ipo, unaingia unafanya. Kwa hiyo mimi ukitazama Yanga Kwa brilliance na uwezo wa Clatous Chama, he can play. Pale ana uwezo wa kucheza na akadeliver kama watampata, endapo watampata. Na deliver, anacheza vizuri tu.
Tuzungumzie mnyama, amekuwa anatoa thank you, lakini baada ya jana tunaona amewaongezea baadhi ya wachezaji wake mkataba. Tuzungumzie kwanza hao ambao wamebakishwa kwa maana kuongezewa mkataba Kibu Denis, Israel Mwenda pamoja na Mzamiru Yassin. Lakini pamoja na wametoa thank you nyingi, lakini usajili ambao wanatarajia kwenda kuufanya, unadhani unaweza kuja kuuzaa kwa haraka, kwa sababu inaonekana wameacha nyota wengi sana, maanake bila shaka maingizo mapya yatakuwa mengi zaidi.
Simba inatengenezwa upya. Kitu ambacho walikuwa wanakikimbia kwa zaidi ya misimu mitatu, ndio sasa hivi wameamua kukubaliana nacho kwamba wanatakiwa kutengeneza upya timu yao. Na kitu ambacho wanakifanya na ni kitu sahihi. Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba ningeacha 70% ya kikosi. Kama wachezaji, kikosi kina wachezaji 25, ungeacha wachezaji 9 au 10. 15 inabidi uwakate, uanze kutengeneza upya kikosi. Unajua Simba ilivyo, ukubwa wa ile timu haiendani na wachezaji wengi waliopo mle ndani. Wengi wana uwezo wa kawaida, timu ni kubwa kuliko wao. Kwa hiyo wanachokifanya ni sahihi. Kata kata wachezaji, anza upya. Sasa kwenye kuanza upya ina depend sasa. Watu wasitarajie au mashabiki wasitarajie kwamba ni push to start, kwamba sasa washapunguza hivyo, washakata wachezaji, wakija wapya ndo kubeba ubingwa. Hapana. Sababu unaweza ukakata, wakati wewe unakata wachezaji kuanza project upya, Yanga anafanya tu maboresho ya kikosi, Azam anafanya maboresho ya kikosi, wewe unaunda kitu kipya ambacho ndani yake kuna uwekezaji wa muda na fedha. Kwa hiyo mashabiki na wao wanapaswa kuelewa kwamba wanachokifanya viongozi wao wanatakiwa kukiback up. Wanavyotoa thank you nyingi kwamba hao wataondoka, maana yake watakuja wachezaji wengi wapya. Upya wa wachezaji maana yake kuna muda ambao inabidi wapewe ili waweze kutengeneza hiyo project, sababu watakuja wachezaji wapya wengi, watakuja kocha mpya. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna project mpya ambayo inatengenezwa. Project ya mpira wa miguu haitengenezwi overnight, yani leo kesho tumeondoka, hapana. Kwa mashabiki na wao wanabidi from the start hivi sasa hivi wajue kwamba timu imeamua kuanza upya. Viongozi hawezi kuja mbele kwamba jamani tumeanza upya, tupeni misimu miwili hapa tutaenyeka kidogo, msimu huu hatutopata kitu, hawezi kusema. Lakini mshabiki tu mwenyewe inabidi uwe conscious kuelewa kwamba hata wewe ukiwa na mwanamke mpya, ukiwa na kitu kipya kinahitaji muda. Kwa hiyo wanachokifanya ni sahihi sana. Wanatakiwa kufanya misimu miwili nyuma. So to me na support hichi ambacho wanakifanya. My only problem ni kwamba wanakuja ni wachezaji sahihi. Umeelewa? Yaani kukata wachezaji ni story nyingine.
Replacement zile.
Replacement ni story nyingine. Je, unaleta wachezaji sahihi? Sababu changamoto iliyopo kwa Simba sasa hivi ni kufeli kwenye dirisha la usajili. Ndio changamoto kubwa ambayo imekuja. Kufeli kupata watu sahihi pia ni changamoto nyingine ambayo ipo. Sio, umeelewa? Hiyo ni changamoto ambayo timu imekuwa nayo. Kwa hiyo wanatakiwa wasolve hii changamoto. Imekuwa ikisumbua sana. Sababu unakata wachezaji wanaokuja hawafanye hawadeliver. Na kwa taarifa nilizonazo, mfano Sadio Kanouté anatakiwa, wanataka kumkata, kumpisha Debora Mavambo aweze kuingia. Je, Mavambo ataenda kudeliver kama Sadio Kanouté, ama unamwangalia kwenye mzani Mavambo na Kanouté wana kipi cha kufanana na kipi cha kutofautiana? Unawapima, unafanya maamuzi. Yasiwe maamuzi ambayo yanalenga kwamba mchezaji tu aje watu wapate hela.
Hapo hapo kama mtaalamu, Mavambo anacheza ligi kuu nadhani ya Angola, ni Mkongomani. Wewe kwa namna ambavyo umemfuatilia na role anaocheza nadhani ni kiungo wa chini. Ukiwaweka ukiangalia na Sadio Kanouté na mahitaji ya Simba, umesema kuna nafasi na kuna majukumu.
Ndio.
Ukichukua hivyo vyote, nafasi, majukumu, project ya Simba inavyotaka, lakini ukiplus style zao za kucheza, unaona Debora anaweza kuwa ni mbadala sahihi?
Kiukweli kabisa mchezaji ambaye sijamfuatilia sana. Sijamfuatilia sana, nashindwa kucomment kwa sababu nitakuwa na dhurumu. Ila anachoweza kusema ni kwamba kwa waliomfuatilia wao ndio wanapaswa kupima, kujua kama atakuja kudeliver kile ambacho kinatakiwa kufanyika.
Lakini my point kubwa ilikuwa ni kwamba watu ambao wanafanya usajili wasipishane. Yaani waisiwe kama pango la wanyang'anyi kwamba kila mtu anataka hizo hela. Watu wasiwaze 10% kwenye fedha ambayo tajiri anatoa. Wakatwe watu sahihi, waletwe watu sahihi kwa maslahi ya Simba. Asije akakatwa mtu kwa maslahi ya mtu mwingine. Asije akaletwa mtu kwa maslahi ya mtu, kwa sababu wanaokuja kuumia ni timu. Wanaokuja kuumia ni mashabiki. Wakati wewe ushapata fedha yako, ushapata kile ambacho unakitaka. So kwangu mimi nategemea wamejifunza kutokana na makosa. So naamini dirisha hili litakuwa zuri. Wanachokifanya ni kitu kikubwa, kukata wachezaji, it's okay. Timu kweli inahitaji reshuffle.
Ndio. Mimi nataka tathmini ya kiujumla kwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao. Kwa namna ambavyo ilikuwepo msimu huu tunaona timu zile tatu za juu ziliweza kuwa kama zinashindana zenyewe, lakini ukitoa kama nafasi ya nne mpaka chini ulikuwa unaweza kuona labda wanatofautiana pointi mbili, yani yoyote alikuwa hana uhakika wa kubaki katika ligi kuu mpaka dakika za mwisho sana, kama KMC Coast ndio kidogo wakaweza kujingamua katika msimu ujao. Kwa namna ambavyo naangalia usajili wa baadhi ya timu hizi zote na timu ambazo zimepanda kama Pamba, Ken Gold, unaona itakuwa ni ligi ya namna gani? Itakuwa itaendelea vile vile timu tatu kwa maana kupambana tu zenyewe na kutenga matabaka mawili tunaweza kusema, au itakuwaje?
Sasa hivi utaiweka Simba, Yanga, I mean Simba, Yanga, Azam, Coast, Singida Black Stars. Wako vizuri sana na wenyewe kwa sajili ambazo wanazozifanya. Timu tano. Ligi Isaya duniani kote imejigawa. Kwa mfano Uingereza walikuwaga na traditional top 4 ya Chelsea, Liverpool, Manchester United na Arsenal. Sasa hivi kuna Manchester City, Arsenal, alafu kuna Totti, kuna Liverpool wanakuja kuja pale. Ukienda Hispania kuna Barca, Real, Atletico Madrid, alafu ya nne wanagombania Athletic Club Bilbao, Sevilla sometimes wanaigombania ile nafasi ya nne. Sasa hivi kuna Girona amekuja. Ukienda Italy, Juve, AC Milan, Inter Milan, AS Roma, Fiorentina wanagombania pale nafasi nyingine. Ni Bayern Munich, Dortmund, Bayer Leverkusen sasa hivi ndo wameingia pale.
Leverkusen,
Lakini kulikuwa na Stuttgart, VfL Wolfsburg. Maana yangu ni nini? Maana ni kwamba kila nchi inakuwaga na timu, yani timu zinajigawa. Kuna zile the best ones ndo top 4 ile, alafu zinakuja mid table team, timu za kati. Hasa Tanzania tuna timu nyingi za kati. Kwa hiyo mid table teams nyingi ambazo zenyewe ndio hizo ambazo hazijulikani ipi inashuka ipi inapanda.
mid table team.
Kwa hiyo kwa tathmini, kinachotakiwa kuongezeka, kinachotakiwa kuwa tilted kwenye ligi yetu ni fedha. Timu zikiwa na kipato zitafanya vizuri. Azam kawekeza, Simba kawekeza, Yanga kawekeza. Coast sasa hivi wako vizuri na wenyewe wanaodhamini, ndio maana wanasumbua. Kwa hiyo tukipata wadhamini wazuri ambao wanawekeza sana kwenye ligi yetu, mid table teams zitabadilika, tutakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kwa tathmini tunapoelekea si pabaya. Sio pabaya, ni pazuri kabisa.
Mtazamaji bwana na mwana michezo mwenzangu, tupo na Magic Finger Farhan Kiamu. Bwana, mimi nataka uniambie ushauri wako, kitu gani ambacho unaweza kushauri kwa familia ya mpira kuelekea katika msimu mpya, tunasema timu zinaelekea pre-season, ushauri wako kama mchambuzi.
Ushauri wangu mimi ni kwa Simba na Yanga. Kwa Simba, ushauri wangu mkubwa sana, viongozi wanapaswa kujua nini wanataka. Mohamed Dewji anaweka hela sana, hasa huu mwanzoni mwa msimu. Usikii kelele kwamba tajiri hajatoa hela, tajiri hajafanya, usikii. Watu wanachukua zile fedha, yeye asajili, yeye anawapa fedha kulingana na kile ambacho mnahitaji. Bilioni 2, bilioni 3 mtapewa. Mnaenda kuzifanyia nini? Yeye ni kitu ambacho akifahamu, ni kazi ya watendaji, kwa sababu taasisi haiwezi, yeye hawezi kuwa kila sehemu. Ile ni taasisi ambayo ina watu. Watendaji ndani ya taasisi make use nzuri ya ile fedha ambayo mwekezaji anaitoa ili ije kuzaa matunda baadaye. Mnapofeli au timu inapofeli, mashabiki wanapotaka ninyi muwajibike viongozi, wana maana kwamba mzigo mmepewa, mmeshindwa kufanya kinachotakiwa kufanyika.
Maneno yanageuzwaga kwamba lakini mwanzoni hapa hatusikii kwamba hatoi. Unaona kila kitu kiko shwari. Mwishoni mwa msimu itakapofeli tukihitaji kuwajibika, anatajwa mwekezaji kwamba hatoi fedha. Hii mentality ni mbaya, wanatakiwa wabadilike, wajifunze, wanatakiwa wamuencourage kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Kwa Yanga wanapaswa pia kuwa makini sana. Yanga wamekuwa na